Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Sisi ni Wazalendo. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo tutaangalia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambayo imekutana na uongozi wa Chuo cha Mafunzo ya Ubaharia cha DMI kilichopo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuzijadili kwa pamoja rasimu za mabadiliko ya sheria kuhusu uendeshaji wa chuo hicho. Baadhi ya marekebisho ya sheria hiyo yatagusa baadhi ya mambo yafuatayo. Moja, kuweka programu zinazojumuisha uchumi wa bluu. Mbili, kuweka programu zinazojumuisha maeneo ya uwekezaji na kimkakati kwenye masuala ya bahari. Lakini pia tatu, kuweka kifungu kinachompa mamlaka Mheshimiwa Waziri kutunga kanuni. Na nne, kuweka kifungu kinachoonyesha ukomo wa wajumbe wa bodi. Lakini tano, kuweka kifungu kinachoonyesha ukomo wa mkuu wa chuo hicho. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yatakwenda kuleta manufaa kwa chuo hiki cha bahari cha DMI. Akimwakilisha katibu mkuu sekta ya uchukuzi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa mkutano huu, Bwana Biseko Pochi Ganga amesema kuwa kikao hiki kinachukua maoni ya wadau kuhusu mabadiliko ya sheria hiyo.
Leo Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tulikuwa tumekuja kwa ajili tu ya kukutana na wadau kwa hususan kuchukua maoni yao kuhusiana na sheria ya 253 ya marekebisho ya sheria ya chuo cha bahari, Dar es Salaam Maritime Institute kwa Kiingereza. Na malengo ya kuja kuchukua maoni ya wadau ni kuangalia maboresho mbalimbali ya sheria ya DMI kupitia zile ibara zake zote ili ziweze kuendana na wakati.
Naye kaimu mkuu wa chuo hicho cha DMI Dr. Tumaini Shabani Gurumo amezitaja baadhi ya sheria ambazo zitabadilika na kuelezea manufaa yake kwa chuo.
Hatujabadilisha sheria nzima, ila ni sehemu kadha wa kadha ambazo tumeziona zina hitaji marekebisho haya. Sheria ya DMI au Chuo cha Bahari Dar es Salaam ilikuwa inaeleza kwamba mkuu wa taasisi ataitwa principal, lakini kulingana na mabadiliko ya taasisi inayosimamia utoaji wa elimu na mafunzo katika DMI ambayo ni NACTE, ambayo sasa hivi inaitwa NACTVET, inaonekana kwamba imeweka utaratibu kwamba principal ataongoza chuo ambacho kinatoa level mpaka ya bachelor degree. Ukitoa masters unatakiwa uwe ni rector.
Veronica Sudai ni mwanasheria wa chuo hiki. Yeye ametoa mtazamo wake kuhusu matarajio na mafanikio ya chuo hiki pindi sheria hizo zikibadilishwa.
Chuo cha bahari kitakuwa mbali sana. Lazima uelewe kwanza, labda nikujuze kwamba chuo hiki ni chuo mahususi na ndio chuo pekee nchini kinachotoa wataalamu, kinapika wataalamu kwenye sekta ya bahari. Sio tu nchini, mnaweza nikasema hata kwa East Africa ni chuo pekee. Kwa hiyo ni chuo mahususi sana kimekuwa sasa kwa marekebisho haya kinaenda kukifanya chuo kuwa na sura mpya zaidi, kinaenda kuzingatia mabadiliko mbalimbali.
Baadhi ya wadau wakatoa maoni kuhusu mkutano huu.
Kwanza nikipongeza Chuo cha Bahari Dar es Salaam kwa hatua hii nzuri ya kurekebisha sheria yake. Ni fursa kwa sababu sasa kwamba kwa wakati huu mazingira yale yaliyokuwepo wakati ule mwaka 1991 sheria inatungwa ni tofauti, lakini pia na chuo kimepanuka sana.
Sisi Tanzania tumezoea, ikiwa wewe ni benki, investment yako lazima iende kibenki benki. Ikiwa wewe ni shirika la ndege, kama una hela nyingi, investment yako iende kindege ndege. Wenzetu hawafanyi hivyo.
Mtazamaji, chuo hiki cha bahari cha DMI kimekuwa na sifa kubwa ya kuwapika mabaharia ambao wamekuwa msaada mkubwa kwa taifa letu. Hivyo ujio wa mabadiliko ya sheria kuhusu uendeshaji wa chuo hiki kutazidi kukiongezea ufanisi chuo hiki pamoja na kuzalisha wataalamu wengi zaidi, lakini pia kwenda sambamba na sera ya serikali kuhusu uchumi wa buluu. Mimi ni Beni Mwanantala Mzalendo, hongereni sana DMI.
Sisi ni wazalendo.